Kwa majina naitwa Kicheche, ni comedian. Kabla ya comedian mimi maisha yangu kidogo yalikuwa ni magumu. Unajua nilishangaikaga sana kipindi nipo kijana.
Wewe mpuzi. Kwani maisha yako sasa hivi yamekuwa laini eh? Hebu endelea Wewe shenzi.
Sasa hivi kidogo si ni mazuri? Baada ya comedian kidogo.
Acha kuongopea raia, hebu tuendelee.
Sasa nataka niongee ukweli.
Ongea ukweli chizi nini? Tuendelee, interview inaendelea hii.
Yaani nataka nifanye zamani ilikuwa magumu sana yani.
So zamani. Wewe maisha yako kila siku magumu.
Sasa unataka ukweli kweli.
Sio kweli.
Unajua mwanzo nitakao kuingizwa kwenye movie. Ila movie ya kwetu kidogo, hizi movie za kwetu zimeshuka. Yaani movie za kwetu sasa hivi tunashinda hadi na Nigeria. Wewe ukitaka kwa kuamini, angalia kwenye jini la Kinigeria likitokea. Likitokea jini la Kinigeria alinaga mambo mengi. Linaua afu linaondoka. Ila angalia jini la kibongo sasa likitokea. Kwanza linatokea huko limevaa nguo za CCM. Ni mambo ya fedheha. Likianza kuongea sauti inajirudia rudia. Mimi mimi.
Vipi una mpenzi?
Ya, mpenzi sina mpenzi, nina wanawake. Kiufupi ni wamejaa, wamejazana hivi. Wanasemaga kwenye vitabu vya Mungu, sijui wake mwisho wa 4, mimi sielewagi. Kiufupi wanawake zangu wamepita maelezo. Hadi mwenyewe nimejioa. Mbwa Kicheche.
Kweli mbwa kicheche. Wewe the way ulivyo na skendo zinazoenea huko mitaani, wanasema wewe kwamba ni kimoko chali, yani huna shughuli, vijana wa Chiefs Yai.
Sitaki.
Lakini nini?
Hii interview sitaki, siliongelee. Mimi nipo vizuri.
Wewe ongea ukweli wako mshenzi wewe.
Nipo vizuri. Dakika sio dakika 5, ni lisaa. Naenda mpaka lisali moja. Yaani kiufupi kwenye hayo mambo hayo nipo fresh mimi.
Lisali moja wanafanya nini?
Eh?
Lisali moja wanafanya nini?
Lisali moja kwenye mambo ya kuhoromola. Nipo vizuri mpaka lisali moja waga nafika. Wao wananiambia kimoko chali mpuzi nini?
Watu wanazungumzia na wasichana ambao umewahi kudate nao wanasema hivyo ni mtu ambaye hujiwezi. Yaani kimoko chali, mambo yenyewe ya jogoo kupanda mtingi ni mtihani mpaka hapo siwe wewe. Unazungumziaje hilo swala?
Ni kweli. Ila nashangaa wamekufikishiaje? Wewe mpuzi nini? Haya mambo umeyajuaje? Eh?
Dunia haina siri, kwa hiyo watu tunakuwa tunajua tu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi hii. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zimetolewa. Na unadhani ni nini hasa kimekufanya wewe mpaka uwe hivyo kwenye hali kama hiyo? Maanake hiyo tunaita kwenye kundi la vijana walemavu.
Interview anaweza kaona mzazi wangu, mimi sitaki. Hakuna hayo mambo, nipo vizuri. Huyu kijana anataka kuniharibia brand yangu, nimemshtukia. Watazamaji, mimi nipo vizuri. Huyu wanawake wanaosemea hawapo. Kiufupi mimi na mke wangu ni mmoja tu. Na kwenye show nipo fresh. Ongea chengine mpuuza cha ujinga.
Watu wanazungumzia kwamba unapanda daladala, wengine wanasema kwamba ukipanda daladala sijui unaombaga ombaga umkute mtu anakula unaomba muda mwingine. Yaani wanazoea ni mtu tu wa ovyo, mtu mzima ovyo, unafanya sanaa lakini sanaa haikulipi kama Kingwendu. Unazungumziaje hili swala?
Mimi na Kingwendu watu wawili tofauti. Kingwendu kwanza anaonekana hana akili timamu. Maisha ameshamchanganya. Najua naye atakuwa na hiyo interview. Kingwendu ni mwehu. Umeshapagawa na maisha. Mbwa Kingwendu. Mimi maisha sasa hivi yapo vizuri. Yaani kuhusu kwenye mambo ya kula, wale kwanza siri nyumbani. Ni mambo ya kutoka kwanza, ni mtu wa starehe kwanza, kitambaa cheupe, Jangwani Siblings, unajua? Kwa sababu ni star, nalinda brand yangu.
Sawa, na tukuulize labda swali tu la kizushi. Jangwani Siblizi ipo sehemu gani?
Hapo sawa.
Nyoko. Jibu.
Nimesha kupelekwaga usiku.
Matako.
Nilipelekwa usiku nikajichanganya sijui ni saa ngapi.
Interview imeishia hapa kwa leo. Tukutane kipindi kijacho. Ni upumbavu tu.
Na sifanyi tena interview kama hizi. Ni mambo ya hovyo, ni kwa ajili ya hela na nina njaa. Maana nimekubali.